Alright, asante sana kwa kutupa time yako na kufuatilia ENEWZ kupitia EastAfricaTV. My name is Suzy K. Sorry baby. Na sasa hivi ni time ya story ya town bwana. Nikukumbushe kidogo kwamba tangu video ya Wayu Wayu ya Dogo Janja kutoka, maneno yalikuwa mengi sana. Ni moja kati ya video ambazo zilitrend sana kutokana tu na Dogo Janja kuvaa uhusika wa video vixen katika ile video. Yani hakumtafuta video queen bali yeye mwenyewe ndo alikuwa kama video queen. Watu wengi sana walizungumzia ile video na wengine kusema kwamba Dogo Janja kitu ambacho amekifaa kilikuwa sahihi, wengine wanasema kilikuwa sahihi na ni sanaa tu. Lakini leo tuko na mkongwe wa muziki kutoka Arusha, muziki wa hip hop. Hapa namzungumzia JCB ambaye yeye bana kwa upande wake amekanusha na kusema kwamba Dogo Janja sio mwanaume wa Dar kama watu wanavyomfikiria. Lakini kitu kingine ambacho amekiongelea, amesema kwamba Dogo Janja ni mmoja kati ya wasanii ambao wameinua sana muziki wa hip hop Arusha.
Mimi kama bro siwezi kuingilia sana hiyo issue ya Dogo Janja kutokana kwamba ni mtazamo wake ya kutafuta chakula chake, chakula yeye labda ndo ameona ndo njia ya kujipatia chakula, kama inampatia chakula is okay, lakini kwa mtazamo wa watu wengi wale wameongea vitu vya ajabu ajabu, siwezi kuongelea sana hizo maisha za mtu binafsi. Sijui yule ni mdogo wangu, sasa hata jana nilikuwa naye, kwa hiyo sijui yeye alikuwa anafikiria nini na management yake mpaka wakafanya hivyo. Wao kama wanaona na mafanikio, mimi naona ni fresh tu yani kiwao, lakini kwa upande wangu mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Unajua kumuoa mama kama yule pale ametupa big up kutufanya kwamba sisi watu wa kaskazini sio wanaume wa Dar, yani tuna nguvu. Kwa mimi ametubeba katika upande huo tu wa kuwa na yule mwanamke. Hizo mambo mengine mimi siwezi kuziongelea. Big up sana dogo kama kweli anachukua yule mtoto yani.
Umenifanya ni furahi kidogo na watu wengi wamekuwa wakimpongeza,
Yani kwa hilo kweli ametuwakilisha Arusha vizuri sana. Kwa hilo asa nampa sana big up.
na sio swala la kujifanya video queen,
Mimi mambo sitaki hata kuongelea. Mbona unaniuliza vitu ambavyo hata sikujibu vizuri? Tuongee vitu ambavyo unajua mimi nitakujibu vizuri. Sitaki kuongea kitu cha kumchafulia mtu. Yule anatafuta ugali wake, kaona yeye ni fresh, ni fresh. Unisikia bobu? Hivyo mwanangu. Kwanza nimepata manager ambaye atakuwa na manage kazi zangu, bwana Kebi. Kwa hiyo nitakuwa kwa muda fulani tunafanya album, baada ya kushamaliza hizo tukafanya katua fulani kidogo, then maisha yanaendelea.
kwa maana kwamba utarudi kwenye familia yako au
Sasa nitaachaje familia yangu brother? Lazima nitarudi kwa familia yangu, lazima nikamcheki mtoto, lazima. Yeah.
maanake maniga wanasema hawakuoni na umekuwa mbele zaidi na kazi zako watu wanazimisi sana da Tanzania.
Ndio maana nimekuja sasa kufanya ili kutoa kiu ya washabiki, then nitarudi kwa familia.
Nikuache mzee baba,
Shukrani sana. Haina noma. Poa poa.
nimekutibua kidogo.
Nyi maswali yenu yanakuwa gani ya kichokozi chokozi kweli yani. Eti beti eti kwa nini Dogo Janja alipovaa vile wewe umejisikia? Sasa mimi mbona Dogo Janja na mimi ya nini na nini? Babu, haina noma.
Au mnasemaje wana? Nitajipanga mwanangu, kiniparamia ukija na panga mwanangu, nitakuwa najiambia, takuwa kama babua ya kimbia kimbia, kama speed ya bullet check inavyoingia.
Lakini pia leo bana tuko na meneja wa JCB hapa, namzungumzia Kebi. Watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba JCB bana ni ganda la ndizi, kwamba anapenda sana kulelewa, na kama ulikuwa haufahamu, makazi ya JCB yako nchini Marekani ambapo anaishi na mzungu na tayari ana mtoto mmoja. Lakini bana watu wengi wakasema kwamba JCB analelewa, eh? Kuna ukweli wowote? Ikabidi tumtafute meneja wake na kumuuliza, je, ni kweli JCB ni ganda la ndizi? Huyo hapa akiwa anafunguka.
As you can see man, this is a J. JCB ni mwanaume, JCB ni mwana hip hop na anaishi katika misingi hiyo. Kama angekuwa amewekwa ndani basi leo hii tusingekuwa naye hapa kwenye interview, angekuwa yuko na mama. JCB ana muda mrefu tangu ametoka Ulaya, yuko hapa na hamna kweli. JCB ni baba na ataendelea kuwa baba man.
Wanaosema kwamba ganda la ndizi unawaambia nini?
Sio kweli, unajua mimi naongea mimi kama manager wake pia ni mdogo wake. JCB ni mkubwa, mimi ni mdogo. Yeye mama yake alianza akafuata mama yangu. So we blood brothers. Namjua vizuri, naijua familia, najua kila kitu. JCB ni mwanaume wa shoka.
Na mchapakazi.
Ndio maana tunapambana, umesikia tracks, track yetu ni nzuri, video kali, tutafanya vingi zaidi ya hivyo bro. Tegemea mengi.
Mpira begani, kichwani, mtaani, waulize jumini ni nani? Basi kumbe mi sonyani kama walivyosema zamani, nina amani kama chimbo.